Usiku wa mkesha wa Krismasi mwaka jana, Mary, si jina lake halisi, alipokuwa akielekea nyumbani alikutana na wanaume wawili waliombaka kisha kuweka miwa kwenye sehemu zake za siri.
Kutana basi na hao watu.
Nilikutana na watu wawili njiani, wakanipitisha njia tofauti. Wakaniweka mchanga kwa macho, kwa masikio, alafu wakanibaka.
Japo hana kumbukumbu kamili kuhusu aliyoyapitia, anasema aliona gari la polisi lililomchukua.
Kafanya fanya basi.
Nikalala hapo kwa muda, polisi ndio walinisaidia.
The history is that she was attacked by two men. Luckily, the police found her, and they are the ones who rescued her. So we must say kudos to the police. We are always bashing the police. And they took her to the hospital.
Kwa mujibu wa Daktari Sam Thenya, Mary alipelekwa hospitali Lodwar, lakini baadaye akahamishwa hadi Nakuru na kisha hapa jijini Nairobi katika hospitali ya Nairobi Women's kutokana na uzito wa hali yake, akizingatiwa alikuwa kufanyiwa upasuaji kurekebisha majeraha aliyopata.
Because of the nature of the injuries, we had to fashion so that her waste does not go through the normal process. Fashioning of what we call a colostomy. That's what we've been able to do right now, and let the rest of the tissues heal. It's a delicate operation, and after a period of time, once she's healed properly, then we'll get plastic surgeons to come and reconstruct the rest of her body.
Katika hospitali ya Nairobi Women's, Daktari Thenya anatueleza wana kitengo maalum cha kuwahudumia wanawake na wasichana walionajisiwa. Anatuambia kuwa kila mwaka wanapokea angalau wanawake 4,000 wanaowasaidia bila malipo.
We receive several cases per year, and especially children. Children who've been sexually assaulted. You find that because of the nature of their genitalia, they end up getting massive, massive injuries and destruction of their genitalia all the way to the rectum. And we've had several of those very successful surgeries. We have pediatric surgeons who are able to reconstruct that. I must also say we also get adults who foreign bodies are inserted in there, and because of that, again, we have to go through the same process.
Mary anatueleza kuwa anapotokea katika mji wa Lodwar, kaunti ya Turkana, hali hii siyo ya kipekee kwake. Wanawake na wasichana wamefariki dunia kufuatia visa vya kunajisiwa.
Ulisikia sijui wasichana.
Huwa nasikia wakora wanavunja watu shingo, wasichana wanauliwa.
Hata hivyo, polisi na wadau mbalimbali wametakiwa kuharakisha taratibu zinazohusishwa na uendeshaji wa haki na kuchukua hatua kali za kisheria kwa wale wanaopatikana na hatia.
What could really help is to have a sexual offenses crimes unit where there are specialized police who investigate, not necessarily for reporting. Already I must thank the judiciary because they've started setting up the sexual offenses courts. So these are specialized courts so that then cases are not only heard by specialized magistrates, but even in terms of confidentiality, and then we now may get more survivors wanting to come out, because one of the biggest problems is access to justice.
Hadi sasa hakuna aliyekamatwa kuhusiana na kesi ya Mary. Robbie Omondi, K24.